Ligi kuu ya soka Vodacom Tanzania inakwenda kutimua vumbi hapa, ambapo wenyeji Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Mwadui kutoka Shinyanga. Wakiwa nyumbani Mtibwa Sugar pale hapa hapa Jamhuri, lakini pia walipoteza mbele ya Kagera pale Kaitaba mabao 2-1. Mbele ya Coastal Union walipoteza kwa bao 1-0 hapa hapa Jamhuri. Kwa leo wametoa sare moja tu wakipoteza michezo minne katika michezo mitano ya mwisho, na sare hii waliambulia mbele ya Ruvu Shooting ambayo ilikuwa ni sare ya 1-1, wakipoteza kwa Police, kwa Tanzania Prisons. Goro pamoja na Onesmo Mayaya. Kabumbu imeanza. Karibu sana katika matangazo haya. Jambo Morogoro, jambo Shinyanga, jambo Tanzania. Haya, nafasi hii sasa kwa Mwadui, penyeza kule, lakini anakaa vizuri. Napigwa kona hii, inachongwa katikati kule, lakini anakaa vizuri Abu Talib Msheri. Mwadui haya, Isa Rashid Baba Ubaya anaipambanisha huku, lakini nazuia. Isa anapiga ndogo huku, haya, lakini inababatizwa mtu. Na ni mashabiki ambao wamejitokeza. Mwingine ni mkongwe kweli kweli, anasema safi sana huyu hapa kuja kutazama burudani ya kabumbu. Ni Chop Isa Rashid. Haya, ni nafasi kwa Mtibwa, wanaweka kamba. Rafat Msuya anawatanguliza Mtibwa Sugar. Ilikuwa ni chance moja murwa kweli kweli, analiinua bench la Mtibwa. Watu wanasema yes, this is Mtibwa, hivyo ndivyo tunavyotaka. Anapiga dua, anasema asante Allah, asante Mola. Ilikuwa ni mkwaju mmoja matata, akafanya jitihada Musa Mbisa, lakini haikuzaa matunda. What a shot, powerful. Isa kaa vizuri Musa Mbisa. Kesi Ramadhan anapenya mpaka ndani kule, Hassan Ramadhan ni Ramadhan Kesi anaijaza huku. Haya, wanakaa vizuri Mwadui. Haya, nafasi nyingine hii. Haya, nafasi kwa Mtibwa, lakini mwamuzi tayari amekwisha puliza kipyenga. Grace Wamara line 2. Mbaruku anaipambanisha huku katika nafasi Mwadui. Butwaribu Msheri naituma kule. Haya, katika nafasi nyingine tena, Jafari Kibaya, Jafari Kibaya nakaa vizuri. Taifa alikuwa ameotea mtu. Nyimbo nyingi nyingi tu za Bongo Flava. Haya, inajazwa hii, lakini huku bado imepigwa tik tak, lakini wanaondoa Mwadui. Baraka Majogoro anaipambanisha, wakati huo Msheri akiwa tayari. Haya, imeanzishwa haraka haraka huku Wallace. Haya, Mbaruku nafinya mtu, Mbaruku anaijaza huku katikati, nakaa vizuri Mtibwa. Adui akiwa nyumbani. Haya, wanatengeneza nafasi nyingine hii, wanaandika kwa nafasi moja adhimu kweli kweli. Baya confidence ya ajabu hii, piga chenga, unageukia kwako. Haya, watu wanachomesha kibanda, pita juu ya mpira mtu kama Zidane. Haya, Isa Rashid Isa chop ile Wallace Kiango. Mwamuzi anasema mpira uendelee, hakuna tabu hapo. Amebaki Kiango kule na mwamuzi anasimamisha mpira kwenda kumtazama Kiango. Ilikuwa ni hii, ilichop akaweka kichwa Wallace Kiango, akakutana na mguu, lakini mpira ule ndo ambao uligusa kichwa chake bila shaka, mujibu wa marejeo ya picha hapa. Hata hivyo, huyu hapa Ismail Ali anawekwa chini, ni sehemu ya ukuta ule. Haya, inapigwa hii ndefu kule na kuwa ni goal kick. Ni nafasi kwa Mtibwa. Jafari Kibaya anaileta nafasi, lakini wanakaa vizuri Mwadui. Haya, Wallace Kiango, Wallace Kiango anaileta katikati, lakini inapita KMM reflect Dickson Job. Mpira ule amerudi kwenye miliki Masenga. Masenga anawachukua, Senga anachukua kijiji, anapenyeza huku, nafasi kwa Ismail, lakini mwamuzi anasema mtu amejenga kibanda. Tazama hii ilivyokuwa, aliipenyeza Masenga wakati huo alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, lakini Ismail Ali bado. Jafari Kibaya, Jafari Kibaya, ni goal kick. Haya, imepenyezwa hii nafasi nyingine kwa Mtibwa, kwa anatokea Ibrahim Ahmada, lakini Joram Mgeveke. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Mwamuzi Liston Hiari kutoka Dar es Salaam akipuliza kipyenga, adui akisimama. Isa Rashid amepambanisha kucheza hera. Haya, mpira unambamba hapa. Kiango wakiongoza benchi la ufundi la Mtibwa hili, mjadala ukiendelea, pengine wanajiuliza nini cha kufanya magoli yaongezeke ama nini cha kufanya goli hili liendelee kubaki tusifungwe. Alidi Adam bado kiti kinawaka moto. Moja ijaza huku katikati, Onesmo Mayaya wakati wanafanya mabadiliko, Mtibwa Sugar anaingia Salum Kihimbwa anaingia kuchukua nafasi ya Jafari Kibaya. Wakati huo pia Mtibwa afanya mabadiliko, anatoka Deogratias Anton, nafasi yake ikichukuliwa na Henry Nkosi. Kihimbwa, Salum Kihimbwa, mikasi hiyo ametenga hapa Mayaya. Kati ya mabadiliko ambayo anaonyesha kuwa na hatari ni pamoja na Salum Kihimbwa, anaonekana kufanya kila anachotaka ule upande wa kushoto. Mbaruku aipambanisha hapa, lakini hakuna mtu. Anacheza Msheri. Hassan Ramadhan kesi anaipambanisha huku, ametokea mtu, mpira umepotea na haya, Salum Kihimbwa bado imo, anakaa vizuri. Musa Mbisa anajaribu, lakini Joram Mgeveke yupo pale. Haya, ametengewa mtu Mayaya, kwa ni goal kick. Abal Kasim anaingia kuchukua nafasi ya Abal Kasim Hamis. Kasim Hamis piga ile, anacheza vizuri kipa Butu Ali Msheri kwa madaha kabisa. Mwadui miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi msimu huu mpaka wakati huu zikiwa zimefungwa goli 7 katika lango lake katika michezo iliyocheza, na goli lililofungwa leo ni la 28. Sijui litaongezeka jingine ama ndio itaishia hapo. Ni moja kati ya timu ambazo zimeruhusu. Haya ni counter attack, nafasi hii, nafasi Ismail Ali, lakini anakaa vizuri. Nafasi nyingine hii, Eric Nkosi anapaisha mpira ule. Tazama hii, aliweka mpira ule, Abu Twalib Msheri akasema hakuna kitu hapa. Eric Nkosi najaribu na mimi, alichokifanya ni yeye tu anaweza kukielezea. Juu ya mawingu mpira. Wanakwenda kufanya mabadiliko sasa, anaitwa bench Masenga Herman, anaingia Msenda Amri. Tuone nini kitafanyika katika, ama ni nguvu ya ulinzi iliyokuwa nje. Tutatazama hapa. Zie Isa Rashid anaipambanisha, lakini imerudishwa ile nyingine tena, hili kwa Mtibwa. Na jaza hii katikati kunapambanishwa, pita zima zima kama ilivyo. Msenda anaikuta, Beikia amemtoka mtu tayari. Salum Kihimbwa anachonga mpira huu safari anaipambanisha katikati huku Mbeikia Kini Salum. Haya, haya vibaiskeli. Geveke amepitwa. Salum Kihimbwa anaipambanisha huku. Nani yupo? Kweupe. Kungekuwa na mtu juu pale. Mbia we thubutu yako. Anacheza kila sehemu. Haya, Isa na pigwa buyu lile. Mpira unakuwa ni goal kick. Isa Rashidi Isa Baba Ubaya yuko chini, bila shaka kuna shida imetokea. Ilikuwa ni katika move hii pengine Khalfan Baruk, namna ambavyo aliuzuia mpira na mpira umemalizika katika dimba la Jamhuri Morogoro hapa. Mtibwa wenyeji wa mchezo wakiibuka washindi, wakiondoka na alama tatu muhimu. Benchi hili la Mwadui, Arid Adam hana la kufanya, anashukuru Mungu tu, na leo anatakata hapa katika dimba la nyumbani. Scoreboard inasema Mtibwa 1 Mwadui 0, Jamhuri Stadium Morogoro. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, kwa heri